Na mtazamaji wa Nyamunga Media, leo ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano tarehe 27 ya mwezi wa 12 2023. Tunakutana hapa hapa Nyamunga Media kuyajadili na kuzungumza yale yote ya kimichezo. Karibu, jina langu ni Zahara Habibu. Na klabu ya Yanga bado inaendelea na hesabu za usajili kimya kimya, ikitaka kuboresha kikosi kabla ya kurejea katika michuano mapema mwakani ikiwamo ya ligi ya mabingwa na ligi kuu, na kwa kuonyesha imepania mno, na hivyo kuna kigogo yupo njiani kwenda Ivory Coast kumaliza dili la striker wa ASEC Mimosas Sankara Karamoko. Na mabosi wa Yanga bado wa akili zao ni kutaka mchezaji huyo aungane fasta na Simon Msuva sambamba na nyota wengine waliopo kikosini ili kuleta balaa zaidi kwenye michuano inayoshiriki ikiwamo kombe la shirikisho la Azam na ikiwa ni kiporo cha mechi za hatua 64 bora dhidi ya Housing ya Njombe. Sankara ndiye mshambuliaji kiongozi wa mabao wa kikosi cha ASEC ya Ivory Coast, akiwa pia ndiye anayeongoza orodha ya wafungaji wa makundi ya ligi ya mabingwa na yupo kwenye hesabu kali za Yanga ili aje kwa msimu huu kuboresha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ya Yanga. Na timu hii ya Yanga ilishafanya mazungumzo ya muda mrefu na Sankara na ikabaki hatua kidogo tu ya kwenda kumalizia dili hilo. Na habari hii, kuna kigogo yupo njiani kwenda Ivory Coast kumalizia dili hilo. Na klabu ya Yanga ilibaki hatua ndogo kukubaliana na klabu ya ASEC ambayo mshambuliaji huyo alibakiza mkataba mfupi wa miezi kadhaa, ambapo wao walikuwa wanataka fedha ndefu kidogo, wakilingia ofa moja ya klabu ya Denmark iliyokuwa inamtaka mshambuliaji huyo. Hesabu za Yanga zipo hivi, inajua kuleta kwa Sankara hataweza kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwa tayari ameshasajiliwa na ASEC, lakini mshambuliaji mzawa Simon Msuva atamaliza kiu hiyo, huku ataungana kwenye mechi ya ligi kuu na FA, kwani yeye hajacheza michuano ya CAF. Na Yanga inaona kama itamnasa Msuva basi itasaidia klabu ya Yanga kwenye ligi kuu, kwenye ligi ya mabingwa, kisha wawili hao watakutana kwenye mashindano ya ndani. Na ujio wa nyota hao ni kuungana na wachezaji wengine waliopo kikosini wataifanya Yanga itishe zaidi, kwani langoni itaendelea kusimama Diarra, huku kulia akiwa Yao na kushoto akiwa Joyce Lomalisa, wakati mabeki wakati wanatarajiwa kuendelea kutegemewa Dickson Job pamoja na Ibra Bacca, lakini kama sio naoza Bakari Mwamnyeto. Na eneo la kiungo kutakuwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya Pacome, huku Sankara na Msuva watasimama eneo la ushambuliaji wakisaidiwa na Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki, wakati benchi litakuwa na nyota wengine ambao wamekuwa akitumiwa na kocha Miguel Gamondi. Sasa atalazimika kukata wachezaji wawili wa kigeni akiwemo Hafiz Konkoni na Gift Fred, wameshindwa kufanya maajabu. Ujio wa Msuva unaweza kula kichwa cha mtu kikosini akiwamo Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao wameshindwa kumshawishi kocha wao Miguel Gamondi kumtumia. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Endelea tu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Unaweza kutufollow pia, lakini usisahau kuwasha notification yako ili uweze kupata habari zetu za michezo muda wote. Jina langu ni Zahara Habibu, asante na kwaheri.